Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko katika siku ya 20 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala ashru shaddu mizarahu, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani anafunga kikoi chake, yani anakaza kibwebwe, yani anajitahidi kiasi cha mwisho kuhakikisha kwamba hafanyi mchezo katika kumi hili la mwisho. Wa ahya lailahu, na anakesha katika usiku wake, yani ikifika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani halali anakesha katika kufanya ibada. Wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wake wa nyumbani ili awe nao katika kufanya ibada. Ndugu zangu katika imani, ikiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bora wa viumbe, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia amemsamehe dhambi zake alizozifanya na atakazozifanya, lakini akifika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani anahakikisha kwamba halali amefunga kibwebwe, anakazana katika kufanya ibada, anawaamsha watu wake wa nyumbani. Je, mimi na wewe tumejiandaaje kuhusu kumi hili la mwisho? Tusitoke peke yetu tukenda misikitini kufanya ibada tukawaacha watu wetu wa nyumbani wamelala, wanaangalia masinema, wanaangalia vipindi. Tuhakikishe ya kwamba hatupitwi na kheri zilizokuwepo katika kumi la hilo, lakini pia tuhakikishe kwamba familia zetu hatuziachi nyuma katika kushirikiana nao katika kuzitafuta kheri hizo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu na afya katika kufanya mambo ya kheri, hasa katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.